And when he does, we're amazed. Amazed by his gift of strength for our weakness, amazed by his healing mercy in our sickness, and amazed by his sustaining power in the face of overwhelming loss.
Wewe sasa, kabla ya hapo shule ya Mungu bado lazima kwanza uzime makano ya simba, ukauzime makali ya moto. Umenisikia? Ule mtama miaka 3 kwanza. Hayo ndiyo mazoezi ya Yesu. Sema amina. Ukiyaweza hayo itakuwa safi kwako. Yohana akamwona Yesu, na alipopokea huo ujumbe, sasa sitauongea ufunuo wote. Amina, amina. Sura ya kwanza namuona Yesu, ya pili na ya tatu habari za makanisa, kuanzia ya 4 mpaka ya 19 dhiki kuu, 20 hukumu, 21 na 22 mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo imekwisha. Lakini turudi hapa kwenye kasura katano, hako ndiko sasa tukaongee. Amina. Sura ya 4 tunaanza na neno la Kiyunani metatauta. Amina. Baada ya hayo maneno, habari za makanisa kuwakilisha kanisa, yaani baada ya kanisa kuondoka anainuka sasa. Amina. Mpinga Kristo sura ya 6, lakini sura ya 5 inawekwa kwenye mabano ili ifanye reflection ya huyo ambaye ndiye kamanda atakayesimamia mapambano katika dhiki kuu yote, simba wa kabila la Yuda. Nasema amina. Na ndiye anakwenda kuhitimisha vita katika mlima Megido au bonde la Harmagedon. Sema amina. Yohana akashangaa, anamuona kiti cha enzi kikubwa cheupe na mwingine ameketi juu yake. Huyo ni Mungu mwenye enzi. Usilie, simba wa Yuda ameshinda. Usitoke kwenye ujumbe tafadhali. Mimi ni mwalimu wa homiletics, kwa hiyo sipo tayari tafadhali. Amina, usilie ndio ujumbe. Amina, simba wa Yuda ameshinda, na nitakupa ushindi wake ni maeneo gani? Amina, sema amina, sema tena amina. Alipoendelea kumuona ameshika kitabu kimeandikwa ndani na nje. Sauti ikatoka ikasema, ni nani astahilia kwenda kwenye kile kiti cha enzi achukue kile kitabu, avunje mihuri yake, kisha akifungue, akisome na yatimize yaliyoandikwa humo. Ndiyo maana yake. Mbingu zikanyamaza. Nitakwambia kwa nini zilinyamaza. Nchi ikanyamaza. Nitakwambia kwa nini ilinyamaza. Chini ya nchi kukanyamaza. Nitakwambia kwa nini kulinyamaza. Yohana akaanza kulia, maana kama Mwebrania alikielewa kile kitabu ni cha ukombozi. Kwa hiyo alitakiwa nani? Goel, mkombozi mwenye sifa. Akaona anakosekana ndugu wa karibu wa hao watu wanaotakiwa kukombolewa na kitabu hicho, masharti yake. Akaona tumekosa ndugu wa karibu, akaanza kulia. Yohana akaanza kulia. Wakati analia, kumbe mbingu zimehangaika muda mrefu, zimeangalia dhabihu za wanyama hazifai, Haruni na ukoo wake hafai, walafu Walawi wameshindwa. Mungu akaapa akasema, naapa kwa nafsi yangu, wewe ukuhani milele. Anamwingiza mmoja kwa kiapo, sio kwa Torati. Anaingiza mmoja kwa kiapo, sio kwa sheria ya Musa. Anaingiza mtu mmoja kwa kiapo, na kwa sababu anaingizwa kwa kiapo, lazima atoke kabila nyingine, maana akitoka Lawi lazima aingizwe kwa Torati.
Yes. Haleluya. Imbe tumepona. Jana nilikuwa naongea humo ndani, kuna mahuni yamejaa sasa hivi. Mama mmoja nikamsikia anahubiri yu habari za nani? Za Lazaro. Akasoma. Sema hata Yesu alipofika kamkuta amekwisha kufa, akawaambia liondoeni jiwe. Akafunika kitabu akawaambia, leo ni siku ya kuondoa mawe. Yako mawe ya aina nyingi, kuna mawe ya dhambi, kuna mawe ya uzinzi. Hii ni takataka, hamna ujumbe hapo. Hamna ujumbe hapo. Mnataka mahubiri hayo. Mfungueni sanda ende zake. Leo tunafungua sanda, ziko sanda za umaskini. Sikiliza, huo sio ujumbe, yani unalishwa takataka, na wengi mmelishwa hiyo. Sikiliza nikwambie theolojia hii ndio elimu ya Biblia. Sema amina, sema amina. Mbeya sema amina, Mbeya sema amina, sema amina. Mubarikiwe Mbeya. Kesho tunarudi kwetu, na kesho naanza kongamano la vijana pale kwangu, na tarehe 8 naanza Jangwani. Mzee Mkama amepeleka mkutano Jangwani, na tukimaliza tutapumzika wiki moja. Tarehe 24 tunaingia mji wa Moshi. Askofu Mkuu ameandaa mkutano. Kumekucha. Aliyedhani injili imekufa amekufa mwenyewe. Injili ipo. Na vijana mkilala tunainuka wazee. Haleluya! Ninapohubiri sasa, mzee wangu Kiwia anamalizia Mlandege, anaipiga Mlandege, imeiva kule Iringa. Semeni amina. Vijana amkeni, amina. Amkeni vijana, amkeni vijana, amkeni vijana. Simba wa Yuda ameshinda, Simba wa Yuda ameshinda. Sasa kuna maswali yafuatayo ili tuyajibu. Kwanza, hiki kitabu ni kitabu gani? Hiki kitabu ili ukielewe muktadha wa sura ya 5 ya Ufunuo ni sura ya 32 ya Yeremia. Ukienda kusoma sura yote ya 32 ya Yeremia utakuta sasa sheria za ukombozi hizi ambayo watu wanaambia komboa ardhi, komboa nini, uhuni, uhuni. Hamna vitu kama hivyo leo. Simba wa Yuda aliposhinda, yeye mwenyewe akachukua mamlaka. Hatuna sadaka za ukombozi, tuna sadaka moja ya ukombozi ambayo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Semeni amina. Kile kitabu ni cha ukombozi. Walipoingia mkataba wa aina yoyote, kwamba mtu amechukua mali ya mtu, kiliandikwa kitabu. Mle ndani yaliandikwa masharti ambayo wamekubaliana juu ya kukomboa kile kitu na gharama ya kile kitu. Halafu kilifungwa kabisa na kuwekwa muhuri kwamba mtu yeyote asikifungue, hata huyu mliyeingia mkataba hataki kukifungua. Ikitokea wewe uliyeingia mkataba ukafa, pale juu uliandika jina la ndugu yako wa karibu, na huyu ndugu wa karibu lazima awe na sifa zote na awe na uwezo wa kutosheleza yale matakwa yaliyoandikwa wapi? Ndani. Umenisikia? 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 Na aliyeruhusiwa kufungua ni yule ambaye jina lake limeandikwa juu, Goel. Ndio aliyeruhusiwa aje akifungue hicho kitabu. Sasa akakiona hiki kimeandikwa na kinataka ndugu wa karibu, Na wanadamu, ndugu yeyote wa karibu wa wanadamu, kwa sheria ya uwakilishi, mmoja akitenda dhambi wote wametenda dhambi. Kwa hiyo hakuna ndugu wa karibu yeyote, no one. Hatukuwa na ndugu wa karibu yoyote ambaye angeweza, maana wote wametenda dhambi. Mwenye dhambi hawezi kuokoa mwenye dhambi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho malaika walishindwa, wanadamu wameshindwa, na chini ya nchi wameshindwa, ni kuwa ndugu wa karibu. Malaika hawawezi kuchukua mwili wawe watu, haiwezekani. Huyu wa duniani kweli ana mwili, lakini hana sifa, ana dhambi. Huyu aliyeko chini kafa tayari, wafu hawawezi kukomboa wenzao. Ikabidi sasa ameshinda, yeye achukue mwili kwanza, awe ndugu wa karibu. Akalazimika kuacha enzi na mamlaka, akaingia katika tumbo la mwanamke. Hiki kitu kitaalam kinaitwa incarnation. Yesu hakuumbwa katika tumbo la Maria. Umenisikia? Aliingia akachukua mwili. Umenisikia? Unisikilize vizuri. Mwanadamu hawezi kuzaliwa bila mbegu ya kiume na ya kike kuungana. Lazima reproduction process ifanyike. Sasa hapa hakuna reproduction process. Umenisikia? Umenisikia? Kwa hiyo ameshuka mwanaume akachukua nini? Akachukua mwili. Kama Yesu angekuwepo leo, ungempeleka kwenye mashine ya DNA, ingesoma zero. Zero DNA. Hana jinsi za Yusufu wala za Maria, hana jinsi za mtu yeyote. Au huelewi wewe? Unajua tunaweza kupiga sayansi pia mpaka ukamwelewa Yesu. Maana nayo na huko ndiko tumetoka. Kwa hiyo unaweza ukamthibitisha Yesu kuwa ni Mungu kwa sayansi. Kama wewe hutaki Biblia, njoo kisayansi, tutakuthibitishia Yesu ni Mungu. Sema amina. Wacha maneno yako ya mitaani, Yesu atabaki kuwa Mungu. Semeni amina. Akachukua mwili mwanaume. Haleluya! Akachukua mwili, akauchukua mwili kamili. Hili ni jambo gumu sana, kwa sababu kama hakuna mating of X and Y, maana yake connection ya umbilical haipo. Utaiconnect vipi? Jamaa limekuja na damu ya Mariamu ingekuwa ndani ya Yesu, sasa tayari dhambi ipo. Acha mchezo na Yesu. Watu wanampapasa mwanaume. Sikilizeni, Bwana Yesu ni wa ajabu. Sema Yesu ni wa ajabu. Akachukua mwili wenye damu na nyama, na damu yake haina hatia, haina asili ya dhambi yoyote. Sema amina. Lingine lililotakiwa gumu, ilitakiwa damu isiyo na hatia. Malaika pia wakafeli, hawana damu. Wanadamu wana hatia tayari. Waliokufa tusiwaseme, hawana maana. Yesu akaichukua damu isiyo na hatia akawa nayo. La tatu gumu zaidi, la tatu gumu, hivi mnanielewa eh? La tatu gumu zaidi lilitaka kutimiza sheria mbili za Mungu ngumu. Ya kwanza, Mungu ni mwenye haki, kwa hiyo mwenye dhambi lazima afe. La pili, Mungu ni mwenye rehema na upendo, lazima mwenye dhambi asamehewe, aachwe huru. Sasa kivipi Mungu auwe na bila kuwa asiye na rehema, na vipi arehemu na bila kuwa hana haki? Ayayayayayayay, wachanganya eh? Maana asipomuua mwanadamu hata shetani atakata rufaa ya kurudi kwamba Bwana hapana, na mimi mbona na mimi. Amina.
Alafu akimfutilia mbali tu atajidisqualify mwenyewe kuwa na upendo wa milele. Ikabidi lazima Yesu atokee atimize vyote viwili. Sema amina. Haki ya Mungu inadai mwanadamu afe, pendo la Mungu linadai mwanadamu aishi. Njoo hapa Marurambo, mhubiri wangu. Sasa kufumba na kufumbua, akaleta rafiki yake wa moyo kizimbani, na yeye akapewa hiyo kesi ya kumhukumu, na ni lazima amhukumu kwa, lakini wakati ule ule anataka amwache huru, amhukumu kwa haki, lakini wakati huo amsaidie awe huru. Dunia ikubali amehukumu kwa haki, na dunia ikubali ya kwamba kwa kweli alivyofanya amempenda ni sawa. Huyu hakimu akafanya hivi, akavaa mavazi yake, akaketi kwenye kiti cha hukumu. Kaa hapo we bana na mikono, we mfungwa. We hatufanyaki hivyo hivi. Huyu inaonekana hajawahi kusimama kizimbani. Ni mchungaji kweli kweli. Amina. Na jaji ameketi. Amina. Jaji ameketi mahakamani, jaji na mavazi yake amevaa, anasoma kesi namba fulani namba fulani, Mwabulambo unashtakiwa na kufuatana na sheria namba fulani ya mwaka fulani, na tukinukuu kesi iliyotokea mwaka 1700 na 1900 kielelezo chake. Jamani, msiseme mimi ni hakimu, hii ni mhubiri tu. Amina. Unahukumiwa milioni 500. Court. Ameshaondoka jaji. Amina. Na huyo tayari, au kifungo cha maisha viwili, milioni 500 au kifungo cha maisha. Anapewa dakika kama milioni 500 zipo. Umenisikia? Amemaliza koti haraka sana jaji huyu, akaingia kwenye chumba chake, akamwomba hakimu mwingine, tafadhali kaketi pale. Umenisikia? Akavua mavazi ya ujaji akayaweka pembeni, akachukua milioni 500 akaja akasimama hapa, naomba mheshimiwa jaji nimlipie. Alafu akalipa ile, akamchukua Mwabulambo wake wakaondoka. Ndivyo Yesu alivyofanya. Haleluya! Hukumu ya mwenye dhambi lazima afe. Yeye ndiye jaji mkuu na atahukumu ulimwengu. Alipomaliza hiyo, Wafilipi inasema akavua enzi na mamlaka, akavaa wanadamu, akaja duniani. Alipokuja duniani akaenda juu ya msalaba. Alipofika msalaba, saa 9 akasema imekwisha, na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka. Anapofufuka akawanyanyua kina Mwabulambo, akawanyanyua kina Magembe, maana amelipa deni. Shetani hana madai, akairarua na haki ya mashitaka haipo tena, haipo tena, haipo tena. Sema amina. Haipo haki ya mashitaka, imeraruliwa, imechanwachana, hatudaiwi tena, hatudaiwi tena, hatudaiwi tena. Usilie, mtu wa Mbeya, simba wa kabila la Yuda ameshinda. Hata kama una magonjwa, usilie, kwa kupigwa kwake acha umepona. Hata kama umezingirwa na maadui, usilie, yeye ndiyo kamanda wetu. Sema amina. Hata kama uchumi ni mdogo, usilie, yeye ni Bwana Ya mji must of quantity. Usilie, usilie. Una mikosi na balaa, usilie. Is a matter of curses and misfortunes. Sura ya 9 ya Yohana. Sisi hatuishi kwenye mikosi ya babu wala ya shangazi. Yesu alichukua mikosi yote. Mbeya, usilie, usilie, usilie. Mama, ndoa yako ina mateso, usilie. Mkaribisha Bwana wa amani katika ndoa yako. Tusimame juu, kila mmoja usilie. Simba wa Yuda ameshinda. Naomba tusoge, naomba tusoge, naomba tusoge, naomba tusoge, naomba tusoge, naomba tusoge. Ulikapalabaliba. Sogeni wanangu, sogeni mama zangu, sogeni wateule. Najua kuna kaupepo lakini mmezoea. Tuinue mikono kwa Bwana, tuinue mikono, tuinue mikono, tuinue mikono. Usilie. Umekataliwa na mume wako, usilie. Yesu ameshinda. Binti yangu umefiwa na baba na mama, usilie. Yesu ni baba wa yatima. Mama, umeachwa mjane na watoto wanasoma, hujui watasomaje, usilie. Yeye ni mume wa wajane. Mbeya, usilie. Wachungaji wangu, msilie. Makanisa yatakuwa, tutakosa mahali pa kuweka watu. Usilie. Binti umekawia kuolewa, usilie, jitunze, usiende nje, jitunze. Yesu yupo. Usilie, usichanganyikiwe wala usijiuze. Yesu yupo. Usilie. Inua mikono yako, inua mikono yako. Namuona Yesu, namuona Yesu, mwamba wangu ambaye ni mwaka wa 50 leo nimekuwa pamoja naye. Hajawahi kuniacha, hajawahi kuniaibisha.
Ule betri ya mdesi leo kachaji. Kachukue basi.
Ninawaangalia wanangu, kanisa la kizazi cha leo, simameni na Mungu, msimuache Mungu wenu, msimuaibishe Mungu wenu. Yesu amelipa gharama, yeye peke yake. Mbingu zilinyamaza, nchi ikanyamaza, chini ya nchi kukanyamaza, amebaki yeye ndilo tumaini kuu. Mtazameni yeye mtaishi. Mbeya, mtazameni yeye.
Tunapata picha nzuri.
Usiende kupiga bao. Kuna uhuni kwenye kupiga bao. Yesu yupo, Yesu yupo. Naona kuna watu wenye uchungu wa moyo kwa ajili ya maisha magumu. Yesu anapita ili atoe majibu ya uchungu wako. Naona wako waliokata tamaa kwa sababu ya mazingira magumu, kwa sababu ya mateso ya familia. Nasema kwa jina la Bwana, Bwana akupe matumaini, Bwana akupe matumaini, Bwana akurudishie matumaini leo. Jesus,